Hey yo, it's another day and of course another talk. So last year during Reject Finance Bill, one of the things zilikuwa zinakatia watu mbaya ni the allocation ya over a billion to renovate State House. Na hiyo time ikumbukwe very well, President Ruto hakuanga hata anakaa Kenya. Watu walikuwa wamemnickname the traveling president. Hiyo jina ilikuja ikafade. I think juu wase waliprotest siku hizi hapigi raundi sana, at least not publicly. Hiyo time alikuwa kila siku akitoka hapa ako pale, yani kila time news ilikuwa President Ruto amejet out of the country to Italy, to what, to France, to China, to America, maybe twice in like 3 weeks. Ameenda na private jet yenye nasikia ina cost sijui 100 million. You remember, yeah? So before finance bill, before reject finance bill, Ruto was traveling too much. Our president was a traveling president. Even people used to call him even the tourist. Hizo majina zilikuja zikapotea, vile Kaongo ilikuja, vile Kasongo ilikuja, vile Zakayo ilikuja, vile one term imekuja, vile Ruto must go. Like, he's full of nicknames. But I'm here, what I'm trying to say is, hiyo time, hiyo finance bill, State House ilikuwa imeallocatiwa billions for renovation, which it go through. Like Ichung'wah amesema, hiyo finance bill ilirudi na ikapita clearly juu State House ilitolewa the normal roofing yenye tulikuwa tumezoea, wakaweka inaitwa hidden ama ni flat roof wherever. Oh, it cost billions of money. People were like, okay, it's a new face, it looks good. I mean, I was against it, but okay, ilifanyika, ikakuwa na new painting na new look. Sasa ikakuwa na hiyo flat roof, ni kama the president ana plan kuitengenezea landing strip or something. Okay, so what is more shocking is 2025 new finance bill again, over a billion imekuwa allocated for renovation. I'm like, wait a minute, again? What kind of renovation? What are you renovating now? Nataka tena kurudisha roof ama ndani? Like hata ukiwa na nyumba manzi unaweza renovate every one year. Hii flat yote yenye niko hapa hivi sahii nimekaa one year hapa sijaiona renovation. I mean, hata kama ni State House huwezi renovate after every one year, billions. I mean, there is no logic in that. I'm not even hating. It's not, there is no logic. Also, you are not a live president. This is not, you are not guaranteed that hapa ndio utakaa for, I mean, tuko 2020, we are heading to 2026. That's basically one year. Tutafanya election 2027 August. So this is one year plus 8 months, roughly 2 years, 4 months to the next election, right? If I'm not wrong, plus or minus some months. What is the point? Mbona ushinde ukirenovate hii place unless you don't believe utaenda home? Because if I rent this house, if I'm not planning to siwezi weka, huwezi chukua Airbnb ukuje na vitu zako, ukuje na TV yako umount kwa wall, ukuje na washing machine zako, ukuje na sound system yako kwa Airbnb, because State House is like Airbnb yenye umeweka hapo for 5 years max. So what is this? What is this inaitwa? What is this like? What is this thinking? Yani una have ku renovate again and again, again and again, ama kuna kitu hatujui? Because nani anakujanga up na hiyo budget like hii renovation ita take a billion? And also nani ana audit like actually ilichukua a billion kuweka new roof ama kununua furniture? Nani ana audit na nani ana come up na hii quotation? You know, I'm ranting because there is no logic.
I'm not hating. I'm not hating. I have nothing against renovation. But okay, toka State House. If you ukidrive from State House, utoke State House Road, ujoin if you connect Ngong Road, upande tu kidogo, like 10 minutes on a Sunday, hakuna traffic. On your left, okay, si tuko Ngong Road, on your left utapatana na building inaitwa KNH, Kenyatta National Hospital. Hiyo kitu ilitengenezwa juu 1970s. Sijaona major renovation, sijaona kama wameongeza another wing, sijaona kama wameleta maybe new machines. If there is, inafaa ikuwe in public. Wameleta new cancer machines or wherever. Kenye nimeona ni watu wanadedia kwa line. Kenye nimeona ni watu wanapanga line. Kenye nimeona ni unaenda leo uko msick, unapewa appointment ya next month ama 3 month ukuje check up. Kenye nimeona ni wameweka inaitwa emergency, the wing itself, it's still the same for many years. And you want to tell me between Kenyatta and the State House, State House needs more. Yani State House iko na emergency ya renovation compared na Kenyatta. Na ukisonga hapo mbele ya Kenyatta kuna Mbagathi Hospital ya maternity. If you ever go there, you will see the chaos that is in that hospital. I was there one time. Wanawake wanashare kitanda wakaa watatu, wanawake watatu na wako na ball. Mwingine ameshajifungua, so anashare hiyo bedi na mtoi wake mwenye amezaliwa leo na wengine. Sometimes wanalala in shifts. Huyo atalala pale 2 hours, atashuka. True story, atashuka mwingine apande alale. Hiyo ni Mbagathi. Kama unafikiri napiga story za jaba, visit Mbagathi ya hiyo wing ya nini ya maternity, uta confirm kenye nasema. Alafu niambie between hiyo place na State House ni place gani ina need renovation, ni place gani ina need do mob ipampiwe huko every financial year. You see the contradiction, you see the difference. Yeah. So if I say this, I am not hating on Ruto. I'm talking about the State House itself. I'm not the State House itself. I'm not talking about the president in it. Najua hiyo State House ishaikuwa occupied na so far how many? Five president. Ruto atatoka, another president ataioccupy and another and another. So if you sometimes unajua mwenye ako kwa kiti, when you talk about the State House, you people might confuse it as hate towards the president, but it's more than the president. It is the house itself. It's not, unajua State House si Ruto, but if sahi Ruto ndiye anaioccupy, so anaichukulia ni kama ni yeye, ana end up kupump billions of money every year for renovation, and then it beats logic. Wewe ushaika hivi ukaangalia State House ukajiambia, "God damn man, we need, tuna need, hii State House yetu tuna need kuirenovate. Hii State House yetu manzi imecharala sana, imechakaa, tuna need kuirenovate." Sijaiona hata sijai watu wenye, kuna time niliona content creators wameinvitiwa State House and the pictures zilikuwa zina come out zilikuwa beautiful, bro, beautiful, beyond beautiful. It was looking so good. I didn't think it need any renovation for the next 10 years, even 20 years, even 50 years. It is perfect. But how many times wasa wamepiga kelele about JKIA ina leak, choo sijui zimechapa, unaenda hivi umeland, umengoja mzigo for 10 days, bado iko kwa, you see, those are the things that need renovation, need money. See State House. State House is iko fiti manzi, hata iko beyond good. And this is logic, it's not hate. God damn, hata na jam. See you in another video.